Jicho Pevu bwana limeangazia katika vitu vizuri sana kwa sababu kuna wimbi kubwa sana la watoto wanaolewa katika umri mdogo, na sheria yetu ya nchi ambavyo inasema tunakuwa hatujui kama yule ni mtoto au ameingia utu uzima, kwa sababu mtu mwingine anakuwa hajapevuka vizuri mpaka inafikia 20 ila bado ana ule utoto ndani yake. So siku ya leo basi tutazungumzia kuhusiana sana na kampeni ya kutokomeza ndoa za utotoni ambayo inaendeshwa na Plan International Tanzania, na leo nipo na Bi Zuhura, yeye atatujuza mambo mengi sana kuhusiana na kampeni hii na tutapata elimu nyingi zaidi kuhusu ndoa za utotoni. Na wewe kama msikilizaji ni mama, baba, upo hapo dada, kaka, basi uwe balozi wa kampeni hii. Karibu sana.
Asante.
Okay, basi msikilizaji angetamani kujua Zuhura yupo Plan International kama nani na kwa ujumla tu Plan International inafanya nini zaidi?
Asante sana ndugu mtazamaji. Kama ulivyoanza kunitambulisha, mimi jina langu ni Zuhura Mbura na ninafanya kazi na shirika la Plan International kama mtaalamu wa masuala ya sera na uchechemuzi.
Ndio. Ndio.
Kwa Kiingereza wanaita policy and advocacy.
Okay.
Na kwa kifupi sana, shirika la Plan International ni shirika la kimataifa ambalo lina malengo makuu ya kuhakikisha kwamba haki za mtoto zinakumbukwa na kuzingatiwa, lakini pia kuhakikisha masuala ya usawa wa kijinsia kwa watoto wa kike.
Ndio. Ndio.
Yes, na kwa Tanzania kama nilivyosema, Plan ni shirika la kimataifa, lakini kwa hapa Tanzania tulianza kufanya kazi mwaka 1991 na toka mwaka huo mpaka sasa tuna ofisi katika mikoa 9 ya hapa Tanzania na tunafanya kazi katika maeneo makubwa manne.
Ndio. Ndio.
Eneo la kwanza ni eneo la ulinzi na usalama wa mtoto. Eneo la pili tunaangazia masuala ya elimu jumuishi na bora. Lakini pia eneo la tatu tunaangazia masuala ya kuwawezesha vijana kiuchumi, na eneo la mwisho ni eneo la afya na lishe. Kwa hiyo kwa ufupi naweza nikasema hiyo ndo Plan International Tanzania.
Okay. Okay. Basi ni mmejikita kwenye vitu vingi, mbali na watoto kuna vijana pia.
Ndio.
Tena na kuna uchumi hapo.
Ndio.
Inakuwa ni kitu kizuri sana. Vijana mmedili nao kwa muda gani?
Toka tulipoanza kufanya kazi 1991, hiyo ni moja kati ya thematic area yetu. Kwa hiyo kwenye miradi mbalimbali ambayo tumekuwa tukiitekeleza hapa Tanzania, tuna components za masuala mbalimbali ya vijana.
Okay.
Yes, kwenye masuala ya afya ya uzazi, kwenye masuala ya kuwawezesha kiuchumi na mambo mengine ambayo yanahusiana na vijana.
Okay. Basi twende kwenye kampeni ambayo sasa hivi mmeishikia bango la kutokomeza ndoa za utotoni.
Ndio.
Kwanza kampeni hii imeanza toka Plan ilivyoanza au imekuja hapo katikati?
Yes. Okay. Kampeni hii ni mpya. Lakini kabla ya kuja kwenye kampeni tumekuwa tukifanya kazi na jamii kwa muda mrefu.
Ndio.
Na moja kati ya kazi ambazo tunazifanya ni kugundua changamoto ambazo ziko kwenye jamii ambazo tunafanya nazo kazi. Na moja ya changamoto hizo ni ndoa za utotoni. Kwa hiyo kwenye kuelewa changamoto zilizopo kwenye jamii ndipo tukaja na hii kampeni ya kutokomeza ndoa za utotoni.
Ndio.
Kwa hiyo kurudi kwenye swali lako, kampeni hii inaitwa Sikia Sauti Zetu, Tokomeza Ndoa za Utotoni.
Ndio.
Na ilizinduliwa rasmi mnamo tarehe 10 mwezi wa 10 mwaka 2025. Kwa hiyo ni sisi Plan pamoja na mtandao wa kutokomeza ndoa za utotoni Tanzania.
Na utotoni.
Kwa hiyo ni kampeni ya miaka mitatu ambayo imeanza hiyo 2025 tarehe 10 mwezi wa 10 na tunategemea kwenda nayo mpaka tarehe 10 mwezi wa 10 2028.
Okay.
Yes.
Umesema mmefanya kazi na jamii ndipo kampeni hii ikaja.
Ndio.
Mliona nini au ni mlienda wapi katika research yenu mpaka mkaona hii kitu bado ipo? Kwa sababu ndoa za utotoni mimi nimeanza kuzisikia toka niko primary.
Ndio.
Watoto wanaozeshwa and nilikuwa naona.
Ndio.
Na kwa sasa hivi 25 nikajua labda hivi vitu vimetokomezwa kabisa au havipo kabisa.
Ndio.
Lakini kwa jinsi nilivyoona tena bado tunazidi kukazia, inaonekana hiki kitu bado kipo.
Ndio. Yes.
Yes, ni mliona wapi na ni mkoa gani hasa wanaendekeza hivyo vitu ama ni kabila gani pia unaweza ukatuambia hapa kwa takwimu?
Okay. Okay, asante.
Kwanza kabisa kuna tafiti mbalimbali ambazo zimekuwa zikifanyika nchini Tanzania, kwa sababu tunasema pia ukubwa wa tatizo unaujua baada ya kufanya utafiti.
Mhm.
Kwa hiyo kuna tafiti tumezifanya sisi kama Plan, lakini pia kuna tafiti ambazo zimefanywa na wadau mbalimbali.
Mm, yeah. Mm. Ndio.
Naweza nikataja kadhaa ambazo zilifanya kwa ukubwa, lakini pia ziliweza kuangazia engo mbalimbali za vyanzo, madhara na jinsi ambavyo hilo tatizo lisiposhughulikiwa linaweza likaleta madhara gani makubwa zaidi kwenye taifa.
Mm. Ndio. Mm.
Kwanza kabisa kuna utafiti ulifanyika na kuna ripoti ambayo ilitolewa na World Bank.
Ndio. Mm.
Hii ripoti ina majina ya Kizungu, naomba niyataje kama yalivyo ili nisiathiri kile kilichoandikwa.
Sawa. Mm. Mm. Mm.
Inaitwa Tanzania Economic Update, The Power of Investing in Girls, Educating Girls and Ending Child Marriage in Tanzania.
Mm. Ndio.
Ilikuwa ni mwaka 2019.
Mhm.
Lakini pia kulikuwa kuna andiko liliandikwa na Techman, inaitwa Mtandao wa Kutokomeza Ndoa za Utotoni Tanzania ya 2022.
Mm. Mm. Mm.
Lakini pia kulikuwa kuna, tunasema ni kama dodoso fupi ambayo iliandikwa na Twaweza.
Ndio.
Yote hayo yalikuwa yakiangazia katika engo mbalimbali kuona hali ikoje kwa sasa hivi nchini Tanzania kwenye masuala ya ndoa za utotoni.
Mm. Mm. Mm.
Na kwenye taarifa zote hizi ambazo nimezisema, moja pia kuna utafiti mwingine ambao nimeusahau ambao unaitwa Child Marriage Database ambayo iko chini ya UNICEF.
Ndio.
Kwa hiyo hivi vyote vilikuwa bado vinaonyesha hali ya Tanzania na ndoa za utotoni.
Mm.
Yes, tatizo labda zamani lilikuwa kubwa zaidi, lakini hakukuwa na tafiti nyingi za kuonyesha ukubwa wa tatizo.
Yes. Mm. Mm.
Lakini mpaka sasa hivi tulipo, kwa taarifa zote hizo ambazo nimezisema, zinasema mwanamke katika wanawake watatu, mmoja aliolewa akiwa chini ya umri wa miaka 18.
Ndio. Mm. Akiwa chini ya umri 18. Mm.
Manake ni kwamba sababu ziko nyingi na zisipofanyiwa kazi, manake hata vizazi vinavyoendelea bado vitaendelea kuingia kwenye hilo wimbi la ndoa za utotoni.
Mm.
Kwa hiyo kwa ufupi, hizo ni taarifa ambazo kwa namna moja au nyingine ziliweza kutujulisha kwamba tatizo lipo na ni kubwa na linahitaji hatua za utatuzi.
Mm. Okay.
Yes.
Ni mkoa gani hasa ambao unaendekeza hiki kitu kwa tafiti?
Okay. Sawa. Kwa mujibu wa taarifa, ukichanganya hizo zote ambazo nimezisema, mikoa ambayo inaongoza ni Kigoma na Tabora ambayo yenyewe iko kwenye asilimia 42.
Mhm. Mm. Ndio.
Lakini pia tuna Lindi na Mtwara, wote wanachuana kwenye hiyo asilimia 42.
Mhm. Mm.
Lakini tuna Geita, Kigoma, Mara, Mwanza na Shinyanga, wote wako kwenye asilimia 39.
Mhm. Mm.
Lakini pia tuna Simiyu wako asilimia 34, tuna Katavi, Mbeya na Rukwa asilimia 33.
Mm.
Kwa hiyo zinaenda zikipungua. Ziliwekwa kwa asilimia kubwa mpaka ndogo. Kwa hiyo hali iko hivyo, kina nani wako juu zaidi na kina nani wanaendelea kuwa chini.
Okay. Mm. Wanapunguza kidogo.
Yes.
Na kwa jinsi mlivyotafiti mliona ni nini hasa sababu ya wazazi kuwaozesha watoto wakiwa na umri mdogo?
Yeah. Okay. Hakuna sababu moja ambayo inafanana kila sehemu.
Mm.
Kila mahali kuna sababu ya kwa nini ndoa za utotoni ziko katika hali ambayo ipo. Kwa hiyo sababu ambazo nitazitaja ziko mchanganyiko, bila kujali kwamba hii iko Kigoma, hii iko Tabora, lakini kwa namna moja au nyingine ni sababu inayopelekea ndoa za utotoni.
Mm. Mm. Ndio. Mm.
Kwa hiyo kwa mujibu wa hizi tafiti ambazo nimezitaja zilizofanyika, sababu mojawapo ni umasikini.
Mhm.
Watoto wengi kwenye hizi ndoa za utotoni kuna watoto wa kike, kuna watoto wa kiume.
Kiume. Mm.
Lakini mwathirika mkubwa ni mtoto wa kike. Na tunaposema umaskini, kwa sababu mtoto wa kike ameonekana kwenye ile process ya kumwozesha, kuna kitu kinaingia kwenye familia.
Yes. Mm. Mhm.
Lakini kuna nyakati nyingine sio wazazi wanaoanzisha huo mchakato.
Mm.
Kuna mtu ana pesa, ameona binti kwenye familia fulani, kwa anakuja ambia, bwana, mimi nina ng'ombe zangu watano, binti yenu tumempenda.
Anahitaji. Mm.
Kwa hiyo it's two sided. Muda mwingine ni waoaji, muda mwingine ni wazazi wa mtoto mwenyewe.
Mm. Wazazi wenyewe.
Lakini kuna nyakati zingine sababu ya ndoa za utotoni ni mimba zisizotarajiwa. Unakuta labda ni binti either amefanyiwa kitendo cha ukatili au amejiingiza kwenye mahusiano ya kingono akapata ujauzito.
Mm. Ndio. Mm. Mm.
Ile inakuwa ndio sababu ya huyo binti kuozeshwa, kwamba usituletee aibu, nenda kwa aliyekupa mimba.
Kuolewa. Mhm. Mm.
Lakini sababu nyingine ni mila na tamaduni, kwamba Kuna mila na tamaduni za makabila mengi Tanzania zinaona mtoto wa kike akishavunja ungo au akishapevuka tayari ameshatosha kuwa mke.
Mm. Mm. Yes. Tayari ashakuwa. Mm. Mm.
Kwa hiyo pia inachangia.
Mm.
Lakini pia kwa nchini kwetu tunaliona kama ni jambo la kawaida, kwa sababu tuna sheria yetu ya ndoa ambayo inatoa mwanya wa mtoto wa kike kuolewa miaka 14 na miaka 15. Kwa hiyo uwepo wa sheria ya nchi ambayo inaruhusu kitu kama hicho, kuna namna fulani hata machoni, masikioni kwa wananchi tunaliona, mbona ni kitu cha kawaida, mbona hata sheria inaruhusu, mzee akisema sawa, mtoto anaolewa.
Mhm. Ndio. Kitu cha kawaida. Kashakuwa. Mm. Anaolewa.
Lakini pia sababu nyingine ni ukatili wa kijinsia. Ni ile kijana amemwona binti akamchukua, ule wanasema tumewafumania, sidhani, sijui kama ni Kiswahili sanifu, lakini ukifumaniwa na mtoto wa mtu, ehe,
Mhm. Mm. Eh. Leo tumewakuta mmesimama, haijalishi mnaongea kwenda kuchota maji au kufanya nini, kwa sababu nyinyi ni jinsia tofauti, basi.
hapana, yes, ndoa imeshaiva.
Ndoa za mikeka hizo.
Yes, yes.
Ndoa za mkeka.
Kwa hiyo hizo ni baadhi ya sababu ambazo ziliainishwa kwenye hizo ripoti ambazo nilizitaja hapo awali.
Hatari. Okay. Yeah, tumeona ni kwa kweli research imefanyika na sababu ni nyingi, lakini tukija sasa nyinyi kama taasisi, mkishagundua iko kitu au mkaenda kabisa ile sehemu ambapo wanaendekeza hivyo vitu, mnawezaje sasa kuwapatia zile elimu ingawa wazazi pamoja na jamii kwa ujumla imeridhia iko kitu?
Ndio. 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 Asante. Ni swali zuri na naweza nikasema ndio msingi wa kampeni hii ya Sikia Sauti Zetu Tokomeza Ndoa za Utotoni.
Mhm. Mm.
Kwanza kabisa tunaamini kutokomeza ndoa za utotoni sio juhudi ya mdau mmoja.
Ndio.
Ni juhudi ambayo inahitaji wadau mbalimbali.
Mm.
Inahitaji jamii, inahitaji serikali, inahitaji wadau wa maendeleo, inahitaji mtu mmoja mmoja, kila mtu kwa nafasi yake.
Mm.
Kwa hiyo tulipokuja na hii kampeni ya Sikia Sauti Zetu Tokomeza Ndoa za Utotoni, ilikuwa inaangazia maeneo makubwa manne.
Mm. Mhm.
Eneo la kwanza ilikuwa tunasema call for action au wito wa utendaji kwa wadau, serikali, vyombo vya habari, wananchi kuwekeza zaidi kwenye miradi ambayo inagusa maeneo ya kupeleka elimu kwa jamii dhidi ya madhara ya ndoa za utotoni, lakini pia kupinga mila kandamizi au tunasema mila potofu au mila zenye madhara hizi ambazo zinasema mtoto akishakuwa ametosha.
Mm. Ndio. Mm. Mm. Ndio. Mhm. Mm.
Kwa hiyo kupitia kampeni hii tunatoa wito kwa wadau mbalimbali kwamba tuwekeze zaidi kwenye hayo maeneo, kwa sababu tayari tumeona tatizo lipo na lipo kwa ukubwa wake, na lisipofanyiwa kazi litaendelea kuwepo na kuleta madhara ambayo yanaleta sasa hivi.
Eh. Mhm. Mm. Kuwepo. Mm.
Lakini eneo la pili ni wale wa manusura, kwa sababu tunasema tumeanza kampeni, yes, lakini kuna watu tayari wameshaolewa katika umri mdogo.
Yeah. Mhm.
Wale watu waweze kujua haki zao, lakini pia waweze kufikia huduma mbalimbali.
Mm.
Kwamba mimi nimeolewa kwenye umri mdogo, nilikuwa natamani kuendelea na shule, nipate nafasi ya kwenda shule.
Mm. Shule.
Mimi nimeolewa kwenye umri mdogo, nina ndoto zangu natamani kuzifikia.
Mm.
Ni kwa vipi jamii, wazazi, serikali na wadau wanaweza wakanisaidia kuweza kufikia zile ndoto zangu.
Mm. Mm.
Lakini mimi nimeolewa kwenye umri mdogo bila ridhaa yangu.
Mm. Mhm.
Ni vipi mnyororo wa serikali unaweza kuchukua hatua, kumchukulia hatua aliyeniozesha, aliyenioa na kuhakikisha wengine hawaolewi katika umri mdogo.
Mhm. Mm. Mm.
Lakini eneo la tatu ambalo hii kampeni inaangazia ni mabadiliko ya sheria.
Ndio.
Kwamba wakati tunasema hizi ndoa za utotoni ni ukatili wa kijinsia, unampora mtoto haki zake nyingi, basi na sheria ziwe zinaongea lugha moja na wadau.
Mm. Ndio.
Kwa kuwe na mabadiliko ya sheria ya ndoa ambayo inafunga hiyo mianya ya mtoto wa kike kuolewa au mtoto wa kiume kuoa kabla ya umri, lakini pia iweze kuhakikisha inatoa adhabu.
Mm. Mm. Eh.
Yaani tusiseme tu si ruhusa kumuoa, lakini nini kifanyike pale ambapo mazingira hayo yatatokea.
Mm. Ataolewa. Mm.
Lakini na cha mwisho, kuwa na juhudi za pamoja na za makusudi. Tunaposema juhudi za pamoja na za makusudi, sisi kama Plan hatuwezi kufika Tanzania nzima.
Mm. Nzima. Mm.
Tutafika kama hapa nilipozungumza hapo awali nikasema sisi tuna ofisi mikoa 9. Ndio mikoa ambayo labda sisi tunafanya miradi. Lakini kuna mikoa mingine ambayo takwimu zake ziko juu, lakini Plan International hatuko. Ndio maana tunafanya kazi na mtandao kwa sababu tunaamini tukiunganisha nguvu tumeifikia Tanzania nzima. Kwa hiyo kwa sisi tunatoa huduma, tunatoa elimu na tunawafikia manusura. Lakini pia tunatoa wito tuwe na juhudi basi za pamoja na wadau wengine ili kuhakikisha coverage ya Tanzania nzima imefikiwa. Na kama leo tuko kwenye vyombo vya habari kwa sababu tunaamini nyie ni wadau ambao mnaifikia jamii kwa urahisi na kwa muda mfupi. Kwa hiyo kupitia nyinyi zile elimu zinawafikia. Hata mle mzazi anamwona huyu binti yangu bado miaka 2 apevuke. Lakini akasikia kipindi kama hichi akaelewa, okay, kumbe nampora mtoto wangu haki zake. Kumbe kuna 1 2 3. Inaweza ikasaidia pia kubadilisha mitazamo ya wanajamii.